Mimi naitwa IDDI AZZAN, ni mwenyekiti wa usalama barabarani mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, lakini ndio msimamizi wa mashindano haya ya mpira wa miguu ya bodaboda katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Imefanyika madhambi pale, refari anasema hii ni faulo, anaweka leo, anakula yellow kadi huyu mchezaji mwenye jezi nambari 5 kutoka Mwili ya Queen anakula yellow kadi.
Mashindano yetu ya usalama barabarani mpaka hivi sasa yanaendelea vizuri, na leo hii tunamaliza mechi ya mwisho ya robo fainali kwa maana ya kupata timu nne ambazo zitacheza nusu fainali, na nusu fainali hiyo itachezwa siku ya Jumanne tarehe 8 mwezi huu wa pili.
Beki
Tutacheza mechi zote mbili za nusu fainali, kwa maana mechi ya kwanza itaanza saa 4 asubuhi na mechi ya pili itakuja kuchezwa kuanzia saa 6. Kwa mechi zote mbili za nusu fainali zitachezwa Jumanne, na nafikiri baada ya hapo tutakuwa tumepata timu ambazo zimeingia fainali ambayo tutaicheza tarehe 11 ya mwezi huu.
matangazo yaliokuwepo jana ilikuwa ni kati ya Mabwepande na Yombo Mpakani.
Na mpaka sasa mashindano yameendelea vizuri, tunashukuru. Vijana wameonyesha uwezo wao, lakini kubwa lile la elimu, tumejaribu sana kuwapatia elimu juu ya masuala ya usalama barabarani, na kwa bahati nzuri tumepata idadi kubwa sana ya watu ambao wamepata hiyo elimu. Bado tunaendelea kutoa elimu kwa ajili ya matumizi bora ya vyombo vya moto na matumizi bora ya barabara. Mpaka hivi sasa hatuna changamoto yoyote ambayo imejitokeza, kila kitu kimekwenda vizuri. Ukiachilia tu kwamba mechi zinachezwa mfululizo na kuna timu zinatoka mbali, lakini bado wameweza pia kupambana na hiyo hali na mashindano yameendelea vizuri. Kwa hiyo niseme tu changamoto kwa kweli ni ndogo ndogo zimejitokeza, lakini tumeweza kuzikabili na hadi kufikia hapa tumekwenda vizuri kwa kweli. Mwitiko ni mzuri sana. Mwitiko ni mzuri kwa timu, kwa maana ya madereva bodaboda wanaokuja kucheza, lakini na mashabiki wao ambao wanakuja nao. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri. Yani kwa kweli tulichokuwa tumetarajia, yani tuseme kama vile tumefanya kwa asilimia zaidi ya 100 kwa yale ambayo tumeyatarajia. Mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, vijana wamejitokeza kwa wingi sana. Lakini bahati nzuri pia tumepata wanafunzi wengi sana wa shule mbalimbali wamekuwa wakija hapa kwa ajili ya kupata elimu ya masuala ya usalama barabarani. Kwa hiyo kwa kweli mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Mpaka sasa bodaboda ambao wameshapata elimu ni zaidi ya 100,000 mpaka 110,000, kwa maana wale madereva wanaotumia vyombo hivi vya pikipiki, yani matairi mawili na matairi matatu, ni zaidi ya 110,000 mpaka sasa wamepata hiyo elimu, na tuna hakika elimu walioipata na wao wanakwenda kutoa elimu kwa wengine. Kwa tuna hakika tutakuwa tumepata idadi kubwa sana ya watu ambao wamepata elimu. Lengo ni kufikia hata watu milioni 1 kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam wao wamepata elimu hiyo. Lakini ukiwachukua bodaboda wenyewe ambao wako karibu 130,000, ukichukua na abiria wao tunapata karibu 200,000 na wanafunzi ambao tunatoa elimu hiyo, lakini bado tunaendelea kutoa elimu mtaani katika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam ili wananchi wengi wapate elimu hii juu ya matumizi bora ya vyombo vya moto na matumizi bora ya barabara. Ni kweli wapo vijana wengi ambao wanajifundisha kuendesha bodaboda, wengi wao hawana leseni. Katika kipindi hiki cha wiki hii ya usalama barabarani tunaendelea kutoa mafunzo kwa vijana wote ambao hawana leseni, vijana ambao wanajifunza hawajui sheria za usalama barabarani. Tunaendelea kutoa mafunzo kupitia vijiwe mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya mkoa huu wa Dar es Salaam, na hakika tunawafikia wengi, lakini tumeshatoa wito na wao pia wanajitokeza kuja kuomba kupewa mafunzo ili waje wawe madereva wazuri. Kwa hiyo mafunzo haya yanaendelea kutolewa, tutaendelea kuyatoa kadri itakavyowezekana ili vijana wote ambao wanataka kuendesha vyombo hivi vya moto kwa maana ya pikipiki wawe wamepata mafunzo ili wawe madereva wazuri, lakini pia wawe wanajali na kutii sheria zile za usalama barabarani ili kuweza kuokoa maisha ya abiria wao na ya watu wengine. Walio wengi wamepata elimu, lakini bado unajua elimu haina mwisho. Tunaendelea kutoa hiyo elimu na tumewaomba pia hata kama timu yao imetoka wataendelea kuja kwenye maadhimisho yetu ya siku ya wiki ya usalama barabarani, lakini pia kwenye maeneo yao tutawafuata sasa pia kuendelea kutoa elimu ili tuwaelimishe vizuri wao na wao wawe walimu wazuri kwa abiria wao na kwa wenzao ambao wanaanza kujifunza kuendesha bodaboda. Kwa niseme swala la elimu ni swala ambalo wakati wote linatakiwa liendelee kutolewa, ni swala la kukumbushana. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivyo hata baada ya mashindano haya na hata baada ya wiki yetu ya usalama barabarani, bado tutajipanga kwa ajili ya kutoa elimu kwa vijana wetu. Kwa Kwa bodaboda wote, kubwa ni lile la kwanza, kutii sheria bila shuruti, lakini watambue kwamba biashara yao inaingiliwa na watu ambao si bodaboda, lakini wanaitumia bodaboda kufanya uhalifu. Kwa hiyo wao wawe askari wazuri kuwajua wale ambao wanatumia biashara hii ya bodaboda kufanya uhalifu wao. Wao watambue, watoe taarifa ili hatua ziweze kuchukuliwa. Lakini kubwa ni kwa wananchi wote, tuendelee kutumia vyombo vya moto, tuendelee kutumia barabara hizi kwa kufuata sheria. Mwenda kwa miguu unaelekezwa, unapotaka kuvuka barabara yapo maelekezo ambayo unatakiwa uyafuate. Mwendesha chombo cha moto, zipo taratibu, zipo sheria, zipo alama ambazo unatakiwa uzifuate ili uweze kuokoa maisha ya kwako na ya wengine. Tujiepushe na hizi ajali, na hakika yote hayo yanawezekana ikiwa wote tutakubali kupata elimu hii na kufuata yale ambayo tunaelekezwa kwenye elimu hii. Kwa hiyo wito, tujitahidi sana kuokoa maisha ya kwako mwenyewe mwendesha chombo cha moto, lakini na ya wengine ambao wanatumia ama vyombo vya moto ama wanatumia barabara. Na hakika tukifanya hivyo tutaokoa maisha ya wengi katika kupata ajali za barabarani.